Kurasa za mbele za magazeti kwa siku ya leo Alhamis tarehe 4 mwezi wa 7 2019. Hii ni sehemu ya pili ya magazeti, ambapo katika sehemu ya kwanza kuna magazeti ya kwa kikosekana. Hili hapa ni gazeti Sport Extra Alhamisi hii likiwa limepambwa na habari kubwa kabisa, nasema amerudi, ajibu kulipwa milioni 1.2 kwa wiki Simba, akomba milioni 80 Gadiel kimeeleweka Msimbazi. Na hapa habari zaidi naendelea kusema kwamba mkwanja wake kwa mwaka ni shilingi milioni 60, mwezi ni milioni 5, wiki ni milioni 1,200,000, siku ni 166,700 na saa ni 6,946. Huyo ndio Ibrahimu Ajibu. Kambi Sauzi wiki ijayo. Na habari nyingine nasema Zahera amtolea hasira Gadiel. Habari nyingine katika gazeti hili la Sport Extra Alhamisi nasema kuwa Yanga yashusha mastaa wa Sauzi. Habari nyingine nasema Samatta awaambia ukweli mashabiki, na Arsenal waanza na dogo wa Brazili. Kagere ampagawisha Kahata. Namna gani? Basi nunua gazeti lako hili la Sport Extra Alhamis tarehe 4 mwezi wa 7 2019. Na habari nyingine, na ukurasa wa mwisho wa gazeti hili la Sport Extra linapambwa na habari kubwa inayosema Messi achukia Argentina kutolewa na Brazili. Na habari nyingine nasema Arsenal yamtokea pacha wa Lacazette. Ni gazeti la Sport Extra katika ukurasa wake wa mwisho. Na gazeti Soka lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema Mtakoma ajibu amaliza fununu arejea Msimbazi. Gadiel Michael naye mambo yako hivi yako namna gani? Basi nunua gazeti lako hili la Soka ujue kwa undani zaidi. Habari nyingine nasema Arsenal ndani ya Simba Day. Bwana usipime. Habari kamili katika ukurasa wa pili. Na habari nyingine katika gazeti nasema kocha wa Yanga Sports Club afagilia usajili wa Brazil. Ni nani huyo? Basi nunua gazeti lako ili ujue kwa undani zaidi. Habari nyingine katika gazeti nasema Chama atuma ujumbe mzito Simba Sports Club. Ni ujumbe gani huo? Kuweza kuufahamu nunua gazeti lako hili la Soka. Na upande wa mwisho wa gazeti hili la Soka unapambwa na habari kubwa inayosema Coutinho Barcelona, kila upande anawaza lake. Na habari nyingine nasema Gareth Bale kurejea Tottenham, hilo ni swali. Basi ukiachana gazeti hili la Soka, gazeti jingine ni gazeti Jangwani lenyewe likipambwa na habari kubwa kabisa inayosema milioni 70 kumngoa Gadiel, hilo ni swali. Mwenyewe afunguka kila kitu kuhusu Yanga. Yanga Sports Club yaunda kikosi kazi chini ya Dr. Msola. Na habari nyingine katika gazeti nasema Zahera akabidhiwa usajili wote Yanga. Sasa amekabidhiwaje wakati bado yuko Misri huko? Haya bwana. Habari nyingine katika gazeti nasema Yanga Sports Club yamkana Mavugo. Haya bwana. Wamemkana kuwa hajamsajili. Hayo gazeti Jangwani katika ukurasa wa mbele, Jangwani sauti ya michezo, na ukurasa wake wa mwisho linapambwa na habari kubwa inayosema Jangwani shughuli pevu kuanza kesho. Hiyo ni AFCON, Uganda versus Senegal, Morocco versus Benin. Na habari nyingine katika gazeti nasema kivumbi 16 bora AFCON. Ndio hiyo kwamba Uganda na Senegal, Morocco na Benin hapo kesho Ijumaa. Kiachana gazeti hili, gazeti jingine, gazeti Bingwa lenyewe likipambwa na habari kubwa inayosema Osemsi asema ajibu wangu watamkoma. Kumbe Mbelgiji huyo alikuwa akimtamani kinoma, asema Zahera alishindwa kumtumia. Gadiel haipo ujanja Yanga, simulizi yake Misri inafurahisha inaumiza. Na habari nyingine nasema mkali mpya Simba Sports Club amchokoza Kagere. Habari kamili katika ukurasa wa pili. Uganda wagoma kisa posho. Na habari nyingine katika gazeti nasema Samatta atua Middlesbrough. Hii ni habari ya kufurahisha kuwa Samatta anatua huko nchini Uingereza katika timu ya Middlesbrough. Haya bana. Hii ni habari njema kwa Tanzania. Habari nyingine katika gazeti nasema Bafana Bafana kupewa mshiko. Monde tegua kitendawili Julai 7. Na habari nyingine katika gazeti nasema Yaya Toure asema bado yupo sana. Yaya Toure bado yupo sana. Na ukurasa wa mwisho wa gazeti hili unapambwa na habari kubwa unasema Yaya Toure bado yupo sana. Pasua kichwa. Hadi sasa Arsenal imesajili mchezaji mmoja tu kisa mkwanja. Man City wanasifa nyie. Na habari nyingine nasema beki Kisiki alitamani kuwa fundi gereji. Nani huyo? Basi nunua gazeti lako la Bingwa uweze kumfahamu kwa undani. Gazeti hili la Bingwa ndilo linalohitimisha kurasa za mbele na za mwisho za magazeti maalum kabisa kwa baadhi ya michezo na burudani.
Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani, wasanii, usisahau kusubscribe katika chaneli yetu. Asante sana na Alhamisi njema.